Hebu ngoja kwa jukwani kuna nini? Maana hii DR Day.
Kijana wako yule na wewe.
Nani yule?
Pressure.
Ah, huyu Precious.
Ah.
Funguo nimempa Zayana nayo. Vipi shehe?
Shukrani.
Mama sana.
Shukuru Mungu.
Kwema?
Kwema kabisa.
Bana shaka mimi siwezi kuhojiwa wewe upo ndugu yangu.
Sawa.
Kasema kibinadamu kwa sababu hapana.
Nataka uninange?
Mimi na wewe ni watu tunaoheshimiana sana.
Sahihi kabisa.
Ulinikaribisha vizuri sana Babati, si ndio?
Sahihi. Ndio.
Kule kwenu unajua mimi nimeoa kule.
Ah, okay.
Kwa hiyo wewe ndugu yangu kabisa.
Nashukuru sana.
Mchezo umeuonaje kaka?
Mchezo ulikuwa mzuri. Timu ambayo ilistahili kushinda imeshinda, lakini timu ambayo imecheza vizuri zaidi ndio ambayo imepoteza mchezo. Kwa hiyo pongezi kwenu, lakini pongezi pia kwa wachezaji wetu. Wamewaonyesha kwamba Fountain Gate sio mchezo mchezo.
Kufungwa mbili.
Si unaona magoli yenyewe namna ambavyo yamepatikana. Yalikuwa ni magoli ya bahati kwenu, bahati mbaya kwetu. Kwa hiyo sisi tunaendelea kutengeneza timu yetu na kuna mtu tutakuja kumlipa hiki ambacho mmetufanya leo.
KMC au Mtibwa?
KMC tayari tushambomoa.
Ah, basi. Kwa hiyo ushamaliza mahojiano.
Nishamaliza. Labda kama
Bwana waandishi, hamna maswali kwa mbuzi?
sio kinyonge, unajua sisi tulitaka tuwaonyeshe watu quality yetu. ALLY Kamwe mwanzo alikuwa ni mchambuzi. Mngempa na au pupu, unajua kidogo umeishia getini.
Sema unawamwagia upupu wanahesabu.
Ulimwagika pale getini, lakini ilikuwa ni almanusura. Ilikuwa ni almanusura, vijana wamecheza mpira mzuri.
Sasa jana ungeongea kama hivi ungepungukiwa nini yani?
Sasa nimeongeaje?
Umetoa mikuki mingi yani.
Yule mtoto ambaye Chuga alitakiwa piga hat-trick imemuingiza dakika 10 za mwisho.
Ulikuwa ni mpango kazi, afu kidogo leo ameamka alikuwa anaumwa. Kwa manake Boka, afu unajua kocha alikuwa na akili.
Malaria.
Tunakumbuka ile mechi ya kirafiki tumecheza hapa, alicheza na Boka.
Matokeo yalikuwaje?
Mlishinda 2-1 kwa bahati hivyo hivyo.
Ah, sawa.
Kwa leo mwalimu akaona da, huyu mtoto akaingia Boka watamzomea hapa sasa hivi. Kwa hiyo wakambadilisha position, Shabalala akabaki kule, Boka akaenda juu. Kwa hiyo hata ukienda kumuuliza Shabalala sasa hivi yule kijana vipi? Ananuka damu yani ananuka meno ya kung'ata watu shingo. Yani bado anatamani kuang'ata watu Chuga. Alafu ulisema unamjua, Chuga unamjua wewe, sio huyu.
Chuga mmemfundisha mpira, wewe umemjulia kazini.
Hapana.
Mimi nilikuwa mwalimu wake. Wakati mimi nachukua leseni B ya CAF, timu ambayo tulikuwa tunaifundisha pale Tanga, Chuga alikuwepo.
Sasa Chuga na huyu ni tofauti, ni version mpya kaka.
Sasa wewe umemkuta mimi nishampika, najua ubora wake.
Hii version mpya. Lakini niseme
Sikiliza bandugu yangu, Manyara mbali.
nipo mjini kaka.
Unalala leo? Kwa hiyo timu inaondoka unalala.
Nipo mjini.
Ndio wale 10 niliosema. Kwa hiyo unabaki kusherehekea leo.
Sio kusherehekea. Kuna mipango tunatengeneza.
Nini? Mipango mingine. Ah, sawa basi timu unaiacha.
Wanaanza kujitengua wenyewe wenyewe sasa.
Kwa hiyo timu unakuja nayo ikifungwa una ah, sawa.
Nabaki na timu yangu kaka. Nabaki na timu yangu.
Bana, maswali kwa mbuzi hayo yameisha.
Tunatengeneza mifumo.
Kwako mwenyekiti. Kuhutubia taifa tena ashafungwa Isa.
Umeona kaka? Yaani wewe content yako dakika 2. Hawana maswali.
Da, mmenizidi sana.
Pole sana. Hii ndo unakomaa.
Ndio nakoma.
Ndio unakomaa. Hii timu imemfunga Farabati ujue.
Basi sawa mimi. Sawa, sahihi.
Kwa hiyo unakomaa mbili sio nyingi sana
Hapana, timu nzuri kaka. Nilikuwa namwambia bosi wako mmoja pale juu, anasema nyinyi mna bahati sana leo tumewafunga 2. Nikamwambia kaka, heshimu, umekutana na timu bora kuliko Farabati.
kuliko Farabati.
Sahihi kabisa.
Sawa.
Au utaki kulikubali.
Watu wa Manyara si wanakuona?
Hapana, Fountain Gate ni bora kuliko Farabati na timu nyingine nyingi sana kwa hapa nyumbani.
Ndo unawawakilisha wewe sasa hapo. Watu wa Babati Manyara, huyu ndo kioo chenu, anasema kama Fountain ni bora kuliko Farabati.
Ni bora kuliko Farabati. Sahihi.
Kwa hiyo akija hata mzungu saizi atauliza huyu anatoka wapi? Anatoka Manyara. Safi.
Bwana, timu tunaona imefanya rotation kwa kiasi kikubwa, lakini haijatetereka popote na imepata ushindi wake clean kabisa wa mabao 2-0.
Yeah. Yeah. Kwanza mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu, tumepata ushindi mzuri leo. Clean sheet ya kwanza kwa Jigi Msheri. Kapata Jigi Msheri kapata clean sheet yake ya kwanza. Amecheza leo Asinki, performance nzuri, na ambacho nilikuwa na wasiwasi nacho leo ni fatigue ya wachezaji. Yaani baada ya zile mechi mbili za Champions League plus safari ya kwenda na kurudi Algeria, nilikuwa na wasiwasi kweli leo na mchoko wa wachezaji kimwili, na mlikuwa mnaona namna ambavyo walikuwa wana struggle first half angalau kucheza kwenye intensity ya juu, lakini timu kubwa always ina deliver hata kwenye nyakati ngumu. Tumekuwa na kiwango cha katikati leo, lakini tumeweza kushinda vizuri.
Tumepata pia na clean sheet yetu. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu hili. Hivi Diarra kwanza kuokota.
Tayari
Bado
Bado anaokota.
kule bado anaendelea kuokota.
yule kule. Nazunguka uwanja.
Cha kwanza kimejaa kibegi. Cha kwanza kimejaa.
Begi la kwanza limejaa, begi la pili limefunguliwa sasa hivi. Ah, sichezi mbali na Diarra wewe.
Hapo hapo kwa Diarra mwenyekiti, inakuwa ni ngumu kiasi gani kuendelea kubakia ama kusalia na mchezaji kama Djigui Diarra mwenye kiwango kikubwa?
Au Diarra unajua ana miaka mingine miwili huyu.
Miwili.
Msije mkaa mnaongea tu mkafikiri vipi.
Kumbe sio leo wala kesho.
Ah, sio wa leo sio wa kesho. Ana miaka mingine miwili hapa Yanga. Yupo sana huyu. Msimu huu uishe na ujao pia uishe. Muda mrefu sana yupo hapa.
Lakini hakuna watu ambao wanapenyeza penyeza rupia huko kwa
Hasa mahaba kama haya ambayo anapewa na mashabiki wa Yanga kama hivi, ndugu yangu, ataenda kucheza mpira wapi? Anapenda, yani kila mtu anapenda kucheza Yanga Afrika, kila mchezaji anapenda kubaki Yanga. Hatujui mbele kuna nini, lakini yeye mwenyewe anaonyesha mahaba makubwa na hii club. Huyu ni mchezaji ambaye mpaka sasa hivi sisi viongozi wenyewe wa Yanga tunajiuliza wakati tumezindua lile tawi kule Bamako Mali, huyu alichukua kadi au hakuchukua? Sisi wenyewe tunamuona anacheza kwenye hii timu, mahaba yake yako juu kama mzee Mpili hivi, anapambania kweli timu yetu. Kwa hiyo sioni kama Djigui Diarra ataondoka Yanga hivi karibuni.
Ali hapo hapo kwenye upande wa kuishi vizuri na wachezaji, tumeona pia Aziz Ki alikuwepo hapa.
Sioni. Yeah.
Ndio humo humo kwenye kuishi na wachezaji vizuri.
Yes. Azizi amekuja leo kwenye mechi, lakini pia alikuja kutembelea timu kule Gymkhana kwenye mazoezi. Alitrain kidogo peke yake, lakini na mliona kwenye zile clip kuna neno moja alimwambia Shabalala kwamba kaa muda mrefu kidogo Yanga, mtakuja tuendeleze jambo letu. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anafanya vizuri huko aliko Wydad, lakini bado hajasahau nyumbani. Bado Yanga Afrika ni sehemu yake na anatamani kuendelea kubakia hapa, kuendelea kurudi hapa, kuendelea kuitumia timu yetu. Mbona maswali yenu leo marahisi rahisi hivi yani?
Kwenye
Maswali mepesi mepesi.
Bwana, watu tayari huko washasema su.
Maswali ya TBC Taifa, hayo maneno sasa.
Washasema su.
Maswali ya TBC Taifa, ukweli na uhakika.
Na su ya Ronaldo imepigwa.
Tena amepiga suti
Nimeona clip ya kaka yangu Thabiti Zakaria. Lakini kitu ambacho hamjakiona nimemuonyesha mtu mmoja tu. Mwenyezi Mungu ni shahidi. Huyu Jadu ndio nimemuonyesha. Nyie mmeona akiruka kama Ronaldo. Su, hamjaona message aliyonitumia.
mzeji nzito.
Amenitumia message nzito jana akiniambia kwamba kama uniheshimu mimi, yani yeye Zaka, basi niheshimu umri wake. Mtu ambaye sasa hivi anaweza kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kikatiba umri ule. Nikamwambia kaka, basi nimechutama, sitatoa picha wala message. Lakini nimeonyesha mtu mmoja kwa ajili tu ya ushahidi baadaye. Ikitokea nimetangulia mbele za haki, Zaka endelea kubisha, Jadu atautoa wa ushahidi. Kwa hiyo siri anayo Jadu sasa hivi, muulizeni.
Maanake amekukabia kwa juu.
Amenitumia message kwamba kama uniheshimu mimi, basi heshimu umri wangu. Na Zaka ni 55 sio 56 sasa hivi. Ni umri mkubwa shehe. Zaka anakimbizana na uhuru wa Tanganyika. Sasa hapo na basi kaka siendelei tena. Nikafunga mjadala. Kwa hiyo bwana nimefunga mjadala, nimemheshimu Zaka.
Leo imeniuma sana, bilioni 10, milioni 10 nimeikosa.
tena ya kwako na ya mwenyekiti.
Niliipigia mahesabu.
Ukitaka kujua Zaka mjanja mjanja, wewe nikaongeza na mtu mwingine pale.
Mwenyekiti.
Kamtaja na mwenyekiti ili sasa kesi iwe kubwa. Bana tuende kwenye mechi saa 1 sasa hizi, ndio? Tuaini.
Lakini nikikumbuka ulisema hapa katikati Jasisi alikupa.
Hapa katikati kabla ligi haijasimama. Sio na haraka. Sasa bodi ya ligi wanatoa jamani. Mwai Diarra nikachukua.